Lakini kwa sasa tukamate dokezo la pili ambalo tumekuandalia hapa ndani ya studio za 98.9 Kikora FM. Na katika dokezo la pili, bwana, tuangalie kwenye upande wa madereva.
Mm.
Hapa nazungumzia madereva wote. Tumekuwa na ile tabia vyote.
Wa vyombo vyote vya moto. Mm.
Kumekuwa kuna ile sio tabia, by the way ni utamaduni kwamba ukiwa umelewa ama umekunywa hutakiwi kuendesha.
Mm.
Na ndio taratibu upo hivyo, ehe.
Yeah, ndio taratibu. Mm.
Na ndio sheria zinasema hivyo, lakini sio kwa sababu ya kukunyima uhuru na chombo chako, ni kwa sababu tu tunataka uwe salama.
Mm. Usalama kwanza.
Kwa hiyo usalama wako unazingatiwa zaidi, sio kwako tu, pia kwa watu wengine. Kumbuka ukiendesha unaweza kukutana pia humo na watu wanavuka barabara, unaweza kukutana na watu humo wanatumia pia vyombo vya moto.
Watumiaji wa barabara.
Kwa hiyo inakuwa hatari kwa mtu mwingine kama utaendesha ukiwa umelewa.
Mm. Mm.
Sasa bwana, kuna tukio moja ambalo lilitokea huko nchini China ambapo linawahusu madereva ambao wao bwana madereva walilewa.
Mhm.
Sasa baada ya kulewa wakawaza tunakwepaje kwepaje hatwe tunatokaje tokaje, trafiki ndo hawa hapo wako barabarani, alafu umelewa, sijui unafanyaje ndugu yangu.
Mhm. Nini tunafanya hapa?
Ehe. Sasa wakati akijiuliza swali bwana, wazo moja likaja kichwani. Wazo lilokuja ni kushuka na kulisukuma gari mpaka tufike geto. Sijui unaelewa?
Ah ah.
Ni kushuka na kulisukuma gari mpaka tufike geto.
Mm. Mpaka tufike.
Yaani ukiuliza unaambia bwana, tumepata hitilafu njiani.
Ah ah.
Sasa unaambiwa tukio la ajabu lilitokea usiku wa manane nchini China na limekuwa gumzo katika mitandao baada ya marafiki watatu kuonekana wakilisukuma gari lao barabarani badala ya kuliendesha. Kwa mujibu wa taarifa, kundi hilo lilikuwa limekunywa pombe na kuamua kuepuka kuendesha gari kwa kulisukuma hadi nyumbani kwa sababu tu ya kuhofia kukamatwa na usalama barabarani. Tukio hilo lilivutia haraka watu mtandaoni, huku wengi wakijiuliza kama mbinu hiyo ilikuwa halali kisheria, na inaelezwa kuwa marafiki hao walidhani wamepata njia ya kukwepa sheria, wakiamini kwamba kwa kuwa hakuna aliyekuwa anaendesha gari basi hawangehesabika kuwa wamekiuka sheria za kuendesha gari wakiwa wamelewa.
Mm.
Sasa video za tukio hilo zilionyesha kundi hilo likiwa limevuka mashati, wakiwa wamevua mashati kwa maana ya vifua wazi, naam, wakiwa wamevua mashati wakishirikiana kulisukuma gari barabarani, kitendo ambacho kiliwafanya watu wengi sana waone hii mbona kama ni tofauti.
Mm. Wapo vifua wazi. Mm. Imekaaje?
Kwamba bwana, ukiwa unafanya kazi ngumu lazima jasho litoke.
Mm.
Kwa hiyo jasho likitoka shati haina umuhimu tena.
Weka pembeni. Litakumbukwa baadaye.
Sasa hata hivyo, mamlaka ziliwazuia baadaye, si kwa kosa la kuendesha wakiwa wamelewa, bali kwa kuhatarisha usalama wa umma, kwamba mnasukuma gari, kumbuka bado mmelewa, hamuelewi kile mnachokifanya.
Mm. Yeah. Mm.
Kumbuka pombe inaweza ikakuamrisha kufanya kitu chochote.
Pombe sio maji.
Ehe.
Mm.
Kwa hiyo polisi walieleza kuwa kusukuma gari kwenye barabara inayotumika bado ilikuwa ni hatari kwa watumiaji wengine wa barabara hata usiku, ingawa walikwepa mashitaka hayo wakisema kwamba wao hawakuendesha gari, walisukuma.
Mm.
Kwa hiyo kuendesha gari ni tofauti na kusukuma.
Ah.
Sheria inasema usiendeshe ukiwa umelewa, eh?
Mm. Mimi nimeamua nisukume.
Mimi nimesukuma, sijaendesha. Kwa hiyo bado hapo sina kesi, licha ya kwamba bado unahatarisha usalama wa umma.
Kwa hiyo sijavunja sheria. Mm. Umma ya.
Aha. Sasa kwa mujibu wa mamlaka za usalama barabarani, wao wameeleza kwamba hata kusukuma gari ukiwa umelewa bado ni changamoto ama ni hatari kwa wanaotumia barabara wengine, kwa sababu unaweza katokea mtu anaendesha anakuja, labda pengine umesukuma sasa gari kwa sababu umelewa, umesukuma kwenye upande ambao sio saiti yako.
Mm. Sio ya.
Vipi kama akikugonga na umelewa?
Ajali tayari.
Kumbuka. Lakini pia unaweza ukasababisha kuwachelewesha wengine, yani akaya anakusubiria wewe unasukuma gari
Umesababisha maafa. Mm. Upite. Eh.
na vitu vingine kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo shitaka hilo bwana lilipelekwa mahakamani na wakajitetea kwa nafasi yao, na baada ya kujitetea walitozwa faini kwa kuzuia trafiki na kusababisha hatari barabarani badala ya kufungwa gerezani. Kwa hiyo wakalipishwa faini na kuonywa kwamba tukio hilo lisije likajirudia kwa mara nyingine.
Kikajirudia.
Sasa huko ni China ndugu yangu.
Wana walitisha kinoma noma.
Usisahau kama huko ni China.
Mm.